Ukisikia kali ya mwaka ndio hii. Aise. Nini ndoto? Ndotoni ndani ya ndoto. Sasa kuna mwana alikuja hapa Rasta. Licha Rasta. Mbona alikuja yule mke wangu nyumbani. Sister sijui. Mara kisimani. Nimekaa vipi mbona sielewi? Wewe nyumba sio hii. Na ule mwana alikuwa ananielekeza sijui jinsi ya kutoka tena akakimbia. Imekuweje? Hapana mwanangu, wewe ndio ndoto ndotoni. Ah. Sasa isije kawa tapoti mwenyewe nilikuwa namuota yule kama ndani tumeshikana yule. Poti. We nyungu. Huyu jamaa si yuko wapi? Oya nyungu we. Muuni amekata kamba huku. Oya nimefloti mwenyewe mwanangu. Uko wapi wewe jamaa itikia? Oya Poti. Oh jamaa si yuko wapi mwanangu, anifanya maluwe yani mjengo umi hata siuelewi. Oya Poti. Nyungu. Poti. We nyungu. Nyungu. Poti.
Sasa tena naiona huko.
Poti. Poti. Poti.
Kweli yatima hadeki leo nimeamini,
Afande Jitu.
Ndio afande.
Una mawasiliano na afande Cheupe?
Afande Cheupe tangu tulivyoachana asubuhi sina mawasiliano naye yoyote. Hebu mpigie kwanza tujue yuko wapi sasa. Mimi naomba simu. Wewe, tulia hapo.
Da, afande. Haipatikani bwana.
Haina shida, atakuwa yupo kituoni. Atakuwa amefika kituoni. Twende kwanza kituoni.
Sawa.
Tuondoke na wahalifu wa kituoni kwanza.
Sawa.
Afande kituoni tena afande. Si mambo ya kukaa tunaongea yanaisha tu haya afande.
Unataka kuongea mimi nani?
Tunamalizana tuna hiyo bange mbili tu tumekaa hapo kituoni afande, sio kweli bwana afande. Afande, taratibu basi afande. Afande taratibu basi.
Da. Sasa siamini mwanangu. Yaani kumuita koti ndio maana mwana alikuwa haitikii, kumbe kashakata kamba aisee. Sagodie. Unaona kabisa yani jumba lenyewe halieleweki, alafu unamchukua Poti. Sasa kama yule mwana mazoezi amekata kamba, mimi nitaishi na nani humu? Nitafight kweli kutoka, mimi nitachomoka vipi? Au na vitu nakaribia kufa mwanangu. Ripoti mtu wa mazoezi ganga ali mwanangu. Yule pale yule.
Tayari mwanangu ashamning'iniza kwenye kitanzi, yani yule. Wewe Mungu nisaidie mwanangu. Saidie mwanao mwanangu. Umekufa mwanangu.
Oh, nani kafa bwana?
Mimi nimekukuta hapo umening'inizwa kabisa, umekufa wala poti.
Wewe unipotea mimi wewe. Wapi niko wapi? Niko wapi? Mbona mna mtu pale uko kweupe pale?
Ulikuwa pale, unaona pale?
Pale wapi? Mimi naona kuna migogoro sione hapa ni kuna mtu kuna nani pale?
Sasa mimi si ndo nakwambia, nimekukuta pale umekufa, yani midamu mwa mwa mwa, yani umening'inizwa pale walai.
Bwana sikia bwana. Mwenye changanyikiwa mkutana vitu kibao huko. Mimi sija hapa mzima na niona si mimi hapa
Vitu siamini yani no. Humu ndani kuna mambo mengi sana maluelue. Yaani tulipoachana ile mwanzo tumekimbia ile pa pa pa. Mimi nikaingia hivi, nikaenda nyuma huko. Nageuka hivi na kuangalia sikuoni. Afande, afande, afande sikuoni. Da. Baba nilipitiwa na usingizi sijawahi kuona. Baba niliota vitu vya ajabu. Mara nimepelekwa kisimani na kuta nateka maji. Mara mtoto mkali ananiambia sijui safari njema na nililia. Ndio nazunguka hivi mwanangu, naangalia hivi nakuta maiti yako imening'inizwa hapo kwenye kamba ndo nakukuta.
Sikia.
Mwanangu sio poa hii.
Kwanza mimi sijafa. Hicho kilichokukuta wewe hicho ni cha mtoto. Bora yaani vitu ambavyo vimekuta wewe bora kushinda vilivyokuta mimi. Wewe.
Sema kweli afande.
Si tumeachana hapa?
Du. I say.
Yaani hicho ndio kilichonikuta. Ndio maana kwa kuta nimetoka zangu ndani, nimekuta na hapa.
Ah, say.
Sasa wewe ulisema ulitoka mpaka nje. Sasa unaweza tukatoka kama tulivyoingia ile asubuhi tulivyoingia hivi. Unaweza tukatoka wote wawili. Tunaweza tukatoka nje.
Kutoka ndani ndugu yangu haiwezekani. Kama mimi nimetoka na nimeshindwa nikajikuta humu ndani, wewe huwezi kutoka.
Sasa
Sema katika ndoto ambayo nilikuwa naota kuna mtu mimi alinitokea. Na yule mtu alikuwa ananiambia humu ndani kuna system ambayo imeiweka. Yaani kuna mfumo wa namna ya kutoka.
Mfumo?
Ndio.
Mfumo gani?
Kabla hajamalizia huo mfumo kunielekeza njia ya kutoka, Ilipita vibwengo hapa hata sikuamini. Kwa kama tutapambana kufuatilia vizuri huu mfumo tunatoka.